Bana, baada ya Simba na Yanga kucheza mechi zake za mkondo wa kwanza wa hatua ya robo fainali, Simba wakipoteza nyumbani dhidi ya National Al Ahly, lakini Young Africans wao wakatoka sare dhidi ya Mamelodi Sundowns, Masandawana kutoka Afrika ya Kusini. Lakini Yanga tayari wao wameshaanza safari kuelekea huko nchini Afrika ya Kusini maarufu sana kama kwa Madiba kwa ajili ya kujiunga na mchezo wa marejeano ambao utachezwa mwezi huu wa 4 tarehe 5. Kwa hiyo wachambuzi na wenyewe wanaendelea kuzungumza mambo yao. Pembeni niko naye Samuel Male, mwenyekiti wa chama cha soka manispaa ya Tabora, kocha wa boli, lakini vile vile huyu ni mwandishi wa habari vile vile za michezo. Atupe tathmini fupi ya kile ambacho kinazungumzwa na viongozi wa Yanga, lakini vile vile ni viongozi wa Simba kwamba wao wanakwenda kumaliza shughuli yote ugenini. Ni kweli kwa namna ambavyo mechi zilizopita walivyocheza wanakwenda kumaliza shughuli ugenini na wanafuzu huko huko. Hayo yote tumsikie Samuel Male, huyu ana vyo vingi sana, nimeshavitaja hapo. Kwa hiyo atupe mtazamo wake. Bana, sijui nikuite mwenyekiti, sijui mchambuzi, sijui nikuite kocha, yani kivyovyote tu vile. Umesikia huko bana, wananchi tayari wako kwa Madiba. Pengine kitu gani ambacho unaweza ukakizungumza kuhusiana na kauli za viongozi kwamba wanakwenda kufuzu kule kule Afrika ya Kusini? Ni kweli kwamba Young Africans wana uwezo huo wa kwenda kupata matokeo mbele ya Mamelodi Sundowns wakiwa ugenini, tena uwanja wa nyumbani wa Mamelodi Sundowns?
Yeah, kwanza nashukuru kwa fursa hii, kwa namna ambavyo naweza nikatoa mawazo yangu mimi ya kiuchambuzi zaidi. Ni kweli Yanga wanaelekea Afrika Kusini kwa ajili ya mchezo wao wa marejeano, na jana mashabiki walitangulia kwa maana ya waliagwa rasmi na naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo Hamis Mwinjuma maarufu Mwana FA, lakini pia na rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said pamoja na makamu wake Arafat Haji. Wote waliweza kuaga mashabiki wale ambao walipata fursa ya kuchangia kitu kidogo, lakini serikali ikaona kwa namna ambavyo wameonyesha nia njema enyewe iweze kuwashika mkono. Kwa hiyo mashabiki wametangulia kabla ya timu. Of course timu inakuja na ndege, na hilo ni jambo la msingi sana ambalo kimsingi tunatakiwa tulifahamu na kutoa pongezi kwa upande wa klabu ya Yanga. Tuje kwenye mchezo wenyewe, namna ambavyo ulivyo. Mchezo huu ni mchezo mgumu sana. Ni mchezo ambao kuna kitu kinaitwa home ground. Home ground inakuwa advantage kwa yule ambaye yuko nyumbani kwake. Home ground kwa upande wa klabu ya Yanga imeondoka. Sasa home ground kwa upande wa Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo mchezo huu utakuwa mgumu zaidi kwa upande wa Yanga. Kwa sababu gani? Sisi tumetuma makadirio labda na wale wa Afrika Kusini wanaweza kufika 100, 200. Lakini wale wanaenda kupiga full house. Ukipiga mahesabu nimesikia kule kwao si randi ngapi ambayo ni sawa na 3,000 kwa huku kwetu. Kiingilio. Kwa hiyo kwa lugha rahisi, maana yake ni kwamba wanakwenda kufanya vizuri kwa upande wa mashabiki. Mashabiki ni mchezaji wa 12 kama ambavyo tunafahamu. Kwa hiyo tunakwenda kushuhudia mchezo ambao ni mgumu sana sana kwa upande wa Yanga, lakini nimesikia kuna baadhi ya wachezaji wale ambao ni key player bado hawajawa vizuri. Na mwalimu anasema dakika za mwisho hizi kwamba hakuna ulazima wowote wa mchezaji ambaye yuko kwenye injury ukamrejesha tena kwenye masuala ya injury. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine bado Yanga wataendelea kukosa wachezaji wake muhimu wale ambao wamekosekana.
Tukiwa tujafika mbali, kukosekana kwa wachezaji kwa mara nyingine tena na Yanga wanakwenda kucheza ugenini, pengine itaendelea kuwa athari kwa mwalimu au tayari mwalimu ameshaona kwamba kuna wachezaji ambao wameshanionyesha kitu kwenye mchezo wa kwanza na stahili niende nao vile vile hata kama wakikosekana. Ni kwamba Gamondi tayari hana pressure ile ya kiufundi au pressure itaendelea kuwepo?
Wanasema kikosi cha ushindi huwa hakibadiliki. Kwa hiyo kama kuna mchezaji ambaye anakupa ushindi siku zote ataendelea kubaki kuwa tegemeo. Tunamzungumzia mtu kama Khalid Aucho, sio? Tunamzungumzia mtu kama Pacome, Na wengine na kutafuta magoli. Mamelodi Sundowns watakuwa na enjoy katika ardhi yao ya nyumbani kama ambavyo sisi tulienjoy tukiwa Dar es Salaam. Kwa hiyo upande mkubwa kabisa ama asilimia kubwa inakwenda kwa upande wa klabu ya Mamelodi Sundowns kwa mimi ninavyoiona mechi hiyo.
Ukisikia baadhi ya wadau wanavyozungumza, wachambuzi, waandishi wanavyoandika tovuti mbalimbali, ni kwamba wanaipa Mamelodi Sundowns kuwa kwenye yani pressure ya hali ya juu, kwa sababu wanaamini endapo Young Africans akipata goli moja tu kwa upande wao inaweza ikaanza kutengeneza mlima. Ni kweli kiufundi unavyotazama Mamelodi Sundowns watakuwa wepesi kwa ruhusu Young Africans wa kwanza kufunga goli kwenye mchezo huu?
Kila mmoja ana stress, ana hofu. Sio Yanga, sio Mamelodi. Mamelodi wana hofu kwamba sisi ndio tunashikilia rekodi, sisi ndio tuna nafasi kubwa ya kuingia katika nusu fainali kwa namna ya rekodi zilivyo. Wao wana hofu hiyo ya kutaka mafanikio. Sisi tuna hofu ya kwamba nyuso zetu tutakwenda kuzificha wapi. Mamelodi Sundowns akifungwa goli moja ataendelea kufight kwamba niko nyumbani na uwezo wa kurudisha, mashabiki wangu wananiunga mkono, watu wote wa Afrika Kusini wananiombea dua. Kwa hiyo kuna mitazamo tofauti hapo ya hofu. Of course kila mmoja ana hofu.
Ukitazama Mamelodi Sundowns kwa namna ambavyo mchezo uliopita na namna ambavyo wanakwenda kucheza na Yanga kwa mara nyingine tena, unadhani ni wapi ambapo Mamelodi Sundowns watakwenda kuboresha ili kuhakikisha kwamba wanafanya kitu mbele ya Young Africans, na ni wapi Young Africans na wenyewe wanahitaji kuboresha ili kuhakikisha kwamba wanakutengeneza ugumu kwenye mchezo huo wa tarehe 5?
Kitaalam hizo timu zote ni timu ambazo zina professional player wengi, wachezaji ambao wanajielewa. Kuna mambo mawili ukiwa na vikosi vya hivyo vinakwenda kuamua. Jambo la kwanza ni tactical discipline. Nidhamu kwenye eneo la kimbinu zaidi. Jambo la pili ni ku respect opponent. Yule adui wako unatakiwa umheshimu, unatakiwa umsome namna gani anakuja. Sawa sawa, eh? Kwa mfano kwenye kuheshimu, maana yake ni kwamba kama atabadilisha mbinu na wewe unatakiwa ubadilishe mbinu within a game. Sawa sawa, eh? Ili kuweza kuelewa kwamba huyu nia yake ni nini. Lakini kwenye tactical discipline maana yake ni kile ambacho mmefundishwa kwenye uwanja wa mazoezi kwamba leo tunakwenda kutumia formation ya labda 4-4-2, sio? Hiyo ndio itakuwa ni jambo la msingi sana, kwa maana ya kwenda kile ambacho mmeambiwa mnakwenda kufanya. Nani anapiga set pieces, nani anapiga kona, nani anakuwa overall. Ukimwachia kocha kule ndani, achilia mbali hata pia captain, kuna mtu ambaye pia anaongoza kwamba hakikisheni jamani, nani yetu inakaa juu, yani morali iwe juu. Kuna nyakati unaweza ukapoteza, captain anatoa maelekezo sawa, lakini kuna wachezaji pia ambao pia ni muhimu. Kwa hiyo katika nyanja hizo mbili, moja tactical discipline, mbili kuhakikisha kwamba mnamheshimu mpinzani. Kwa mfano katika mechi ambayo ni bila bila, obviously dakika 15 mnakuwa mnaheshimiana, mnaogopana, unaona kila mmoja anacheza kwa taratibu sana. Na hilo kama unataka kulijua, fanya utafiti. Timu yoyote ambayo haijafungwa katika dakika 15, inapoingia dakika 15 ya pili, kwa maana ya kuingia, kwa sababu mpira una dakika una vi segment sita, dakika 15, dakika 15 kwa maana ya kufika 30, dakika 15 kwa maana ya kufika 45. Kwa hiyo katika session mbili, dakika 15 ya kwanza ni dakika 15 ya kufungwa mtu. Dakika 15 ya katikati mmezoeana, mnataka kusahau maelekezo ya mwalimu ambaye amewapa. Dakika 15 ya mwisho anayeongoza anachekelea, aliyefungwa yuko kwenye kufight kwamba Nitakapoenda kwenye chumba cha kubadilisha kuzungumza na kwa maana ya half time, tuwe tumesha level. Kwa hizo nyakati ni nyakati muhimu sana. 15 za kwanza na 15 za mwisho. Na siku nyingine nitakuja kuzungumza vizuri kwa nini dakika 5 za mwanzo zinakuwa hatari na dakika 5 za mwisho zile za 40 kwenda 45. Kwa sababu ile 40 kwenda 45 wachezaji wengi kwenye mind zao yani wame relax kwamba hapa tunaongoza, hamna shida.
Baadhi ya wachezaji ambao walionyesha performance nzuri sana, Jonas Gerard Mkude katika mazingira ambayo watu wengi kutegemea akapewa nafasi akafanya vizuri. Vipi kwenye mchezo wa tarehe 5 endapo Aucho akikosekana kabisa kama ambavyo taarifa zinaeleza, anastahili tena kuanza kwenye majukumu yake ambayo alianza nayo kwenye mchezo uliopita wa raundi ya kwanza, au Gamondi anahitaji kuja na mtu mwingine mpya ambaye atakuwa ni yupo na uharaka wa kuipandisha timu tofauti na Jonas Gerard Mkude ambaye alikuwa anacheza chini sana?
Mabadiliko yoyote au sabu yoyote ambayo inafanyika uwanjani sometime tunasema it is a gambling, yani kama vile kamari fulani au umejilipua fulani. Mkude ni mchezaji mzuri, match fitness sana. Kwa hiyo kusema ile unamweka kwenye consistency kwa maana ya kwamba yani alivyocheza mechi iliyopita na hii ya Afrika Kusini anaweza kaenda kucheza, inaweza isiwe kweli. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo mwalimu anaweza siwe na imani sana. Alimpa imani akafanya vizuri, maybe anaweza katest, lakini match fitness kwenye game hizi kubwa, match time, match fitness kwenye hizi game ni jambo la msingi sana, kwamba umeshamwona mara nyingi sana, umempa mechi kubwa mara nyingi sana, imani ndio inajengeka hivyo, na wanasema imani hulipwa kwa imani.
Unaona asilimia ngapi ya Yanga kufuzu au unaiona asilimia ngapi kwa Mamelodi Sundowns kufuzu?
Asilimia ya Mamelodi kufuzu ni 65 na hiyo iliyobaki nampa Yanga.
Sawa. Hebu tuitazame.